Kutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, ni kutangazia mbashara kutoka mkoa wa Kivu Kaskazini. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jermain Hassan Kiawere na hapa kwanza muhtasari wake. Wanajeshi wa SADC zaidi ya 300 wamerudi nyumbani kwao bila silaha, wakiwemo wale waliojeruhiwa wakati ya vita ya tarehe 27 na tarehe 24 katika uwanja wa ndege wa Goma. Waendesha mashtaka na wanaharakati wa mashirika za kibinadamu waandamana katika taifa ya Jamhuri ya Kenya, huku wakilalamikia kumwacha huru mpinzani wa Yoweri Museveni Kaguta Kizza Besigye. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu za habari tukianzia mjini Goma, eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23. Ni kwamba wanajeshi wa SADC zaidi ya 300 wamerudi nyumbani kwao bila silaha, wakiwemo wale waliojeruhiwa wakati ya vita ya tarehe 27 na tarehe 28 katika uwanja wa ndege wa Goma. Oster Malivika na taarifa zaidi.
Asante sana Jermain Hassan Chawere. Namna unavyozungumza ni kwamba wanajeshi kutoka SADC hasa kutoka Afrika Kusini zaidi ya 300 leo wamerudi katika taifa lao kupitia mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwemo wale waliojeruhiwa zaidi ya 10 na wengine ambao wamerudi nyumbani bila silaha zao. Na hii ni kufuatia diplomasia ambayo imeendelea kati ya M23 na serikali ya Afrika Kusini, kwa sababu M23 inashutumu wanajeshi hao kushiriki vita dhidi yao katika mji wa Goma. Wengi wao walikuwa wamezuiliwa katika uwanja wa ndege wa Goma hapa Kivu Kaskazini, lakini leo tangu tarehe 27 na 28 ndio mapigano yalikuwepo. Hadi sasa walikuwa wanazuiliwa katika uwanja wa ndege wa Goma, lakini sasa wameruhusiwa kuondoka na kurudi nyumbani kupita mpaka wa Grande Barrière kama vile wanavyosema, katika ulinzi mkali wa jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa. Wametumia magari ya Umoja wa Mataifa kuelekea Rwanda, ambao wanaenda kuchukua ndege Kigali, Rwanda, na baadaye kupelekwa Afrika Kusini. Lakini wanajeshi wa Afrika Kusini wengi walikuwa wanasema kwamba wangeenda na silaha zao nyumbani, lakini swala hili bado halijapata suluhisho.
Naam, ulikuwa ni ripoti yake mwenzangu Oster Malivika. Lubero, hali yazidi kuwa ya wasiwasi kufuatia mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali. Davidi Sikuli ni mbunge wa Lubero.
Kwa kweli wasiwasi naendelea na wasiwasi ni mbaya, kwa sababu wananchi sasa wanaogopa, wana wasiwasi kwamba wanaweza kuvamiwa ndani ya site ya Lubero, ndani ya mgini ya Butembo. Watu hawana salama, watu wanahoga, wanahofu, sababu watu ambao wanatoka Kitsombiro, wanatoka Bikara, wanatoka Katondi, wanatoka Ndoluma, wanakimbia sasa kwa sababu ya mlio ya risasi. Kinachohitajika ni kwamba serikali ya Kongo iangalie cha kufanya, kwa sababu muda yoyote kwa leo ni Lubero, lakini kesho itakuwa Kinshasa. Ni kusema kama hawajali, kama serikali ya Kongo haijali mambo ambayo inapitika Lubero, ambayo ilipitika Goma, ambayo inapitika Bukavu, kesho itakuwa Kinshasa. Sisi wote tutakuwa wakimbizi. Naita serikali ya Kongo kwamba iangalie namna ya kufanya.
Hali inayosababisha wasiwasi katika mji wa Butembo. Kambale Kibakose ni mbunge wa Butembo.
Kwa sasa ndani ya mgini ya Butembo hali si nzuri, watu wamekuwa wakitishwa sana na hiyo mambo ambayo imekuwa ya vita ya siku zote ambayo inakuwa ikizuka kwa upande wa mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata sisi wanabunge waweze kutushika sisi sote, watubebe kwenye mafunzo kusudi tuweze tukaende kwenye uwanja wa mapambano tuweze kujua vitu inatembea namna gani. Siku zote nilikuwa sijawahi kupata hiyo jibu. Sasa kwa sasa umeona ya kwamba imekuwa jambo ambayo watu wamekuwa sasa wakitia kipawa mbele. Bwana journaliste, ni muda ambao kila mtu anapaswa kushika nafasi yake. Sisi kama wanabunge ambao tumeweza kuchaguliwa na raia tukuwa na tunaweza tiwa mbele, tuende tukafanye mafunzo, hata itakuwa yenye iko accelere kusudi tuweze tukapigania eneo yetu. Hatutaendelea kubakia tukikimbia tukikimbia. Goma imeshikwa, Hata maeneo mengine yameshikwa, lakini tunaweza kuwa tuna imani ya kwamba tukatia mawazo fasi moja tutaweza kuokoa jimbo letu. Hata na hao ambao wanafikiria kwamba vita iko mbali, wenye wanapatikana Kinshasa wasiweze kuona kama huko kunako mashariki ni mbali, na muda yeyote hiyo vita tusipokuwa makini itaweza kuwafikia wao. Ndiyo maana sisi sote tunapaswa kuungana kama mtu mmoja kusudi tuweze tukapigana na adui ambayo amekuwa akituandama siku zote.
Ituri. Kiongozi wa vijana katika mji wa Bunia aomba wanajeshi wa Uganda UPDF kuchapa kazi bora kama inavyosema mkataba wao na serikali ya DR Congo. Pele Safari watahadharisha kutofanya vurugu katika mji wa Bunia.
Kama ni initiative ya kuleta amani, tunapasha isoutenir kwa namna ya kuwaonesha namna inafai wafanye ile kazi juu ya kupata ile resultat ambao ni amani. Na hii amani ni kutaka kila Mkongomani, na ile amani ni kutaka kila Muiturie. Sisi wote tunahitaji ile amani, na sie tuko tayari kuwa support, tuko tayari kuwa accompagner ndani ya recherche ya amani. Si kama kweli wanafika kwa amani. Ni kama hawafiki kwa amani itajulikana hapa sasa. Kama wanafika kwa amani na sisi tutajua, na kama hawafiki kwa amani itajulikana sasa hapa makomportement zao. Na kwa kusema haki, huu kazi wanafaa kwa Sud Irumu hailete matunda mazuri, hailete kabisa matunda mazuri, kwa sababu leo ADF wenyewe walikuwa na combat, ADF anaua watu, ADF anafanya fujo, ADF anapia mali za watu. Alors tuko najiuliza kama wanafika hapa sasa, eske Bunia wataweza Djugu, wataweza materitoire zingine, alors que Sud Irumu ndio iliwashinda deja. Alors sie mpaka pale, si waongozi wa vijana hatuyaleta mafikiri yetu clair, mais tutawasikiliza kwanza mbele ya kuleta mafikiri zetu. Mais ngamu za Sud Irumu kazi iliwashinda, wanafika hapo, hatuna mahakikisho ya kwamba wataweza vile ya juu ya Djugu, lakini kama wanakuwa na strategie nyingine yenye wali adopte mbali mbali na hiyo walifanya kwa Irumu, akose saa zingine watapasha leta ile amani.
Kenya. Waendesha mashtaka na wanaharakati wa mashirika zinaotetea haki za binadamu waandamana katika mji wa Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa mwanahabari wetu Deni Chisaka akiwa mjini humo, ametuambia kwamba waandamanaji hao waomba serikali ya Yoweri Museveni Kaguta, rais wa Uganda, kushawishi mahakama yake kumwacha huru mpinzani wake Kizza Besigye ambaye bado anaendelea kushikiliwa na mahakama mjini Kampala. Kabla ya kuingia studioni, nimezungumza naye Deni Chisaka na hapa anaeleza.
Naam, asante. Leo ni ikiwa ni tarehe 24 Jumatatu mwezi wa pili. Hii leo ndio siku ambayo wanasheria pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu walitangaza kuanza maandamano ambayo yanashinikiza serikali ya Uganda kumwachilia mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye. Kumbuka tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024, Kizza Besigye ambaye alikuwa akiishi hapa nchini Kenya na mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda alikamatwa na maafisa wa usalama na kurejeshwa nchini Uganda. Sasa hivi Besigye anaendelea kuzuiliwa katika mahakama ya kijeshi nchini Uganda, swala ambalo linakiuka haki za kibinadamu. Kwa hiyo hii leo maandamano ya leo yamekuwa yakishinikiza serikali ya Uganda kumwachilia huru Kizza Besigye pamoja na msaidizi wake Obeid Lutale ambao wamekamatwa na wanazuiliwa hadi sasa. Kwa hiyo maandamano ya leo yameanzia hapa jijini Nairobi na kuelekea katika bunge la Kenya ambapo waandamanaji wamewasilisha lalama zao kwa wabunge pamoja na bunge la Seneti ili kuweza kujadili bungeni na kumshinikiza rais wa Uganda Yoweri Museveni kumwachilia huru mwanasiasa huyo wa upinzani. Lakini baada ya hapa, katika maandamano hayo tunaelekea moja kwa moja katika ubalozi wa nchi ya Uganda hapa nchini Nairobi. Pia wanaharakati hawa watawasilisha lalama zao kwa serikali ya Uganda ili kuhakikisha kwamba Kizza Besigye anaachiliwa. Lakini pamoja na watu ambao wanaandamana ni pamoja na raia, baadhi ya raia wa Uganda wanaoishi nchini Kenya, lakini pia wanaharakati wa haki za kibinadamu wakiwemo viongozi wa Amnesty International pamoja na baadhi ya wanaharakati ambao wamewahi kukamatwa, akiwemo mwanasiasa wa au mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi ambaye mwezi Januari tarehe 31 alikamatwa lakini pia kuachiliwa kwa tuhuma za kuwa alikuwa akizungumzia sana serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maandamano yanayoendelea hii leo, lakini baada ya kufika katika ubalozi wa Uganda nitakuwa na kuarifu.
Naam, ilikuwa Deni Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Tanzania. Wizara ya Fedha imekutana na washirika wa maendeleo kwa ajili ya kutathmini mafanikio na changamoto za utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025 na kuweka mikakati ya dira mpya ya mwaka 2050.
Trifon Odasi na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Akiwasilisha hoja katika mkutano huo, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango wa Zanzibar, Dr. Juma Maliki amesema kuwa serikali imefanikiwa kutekeleza miradi mikubwa ya miundombinu ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Tuna utamaduni wa kufanya vikao pamoja na wadau wetu wa maendeleo ama development partners ambao wapo Tanzania. Lengo la vikao hivi huwa ambavyo tunafanya kila mwaka ni kukutana kuzungumzia maendeleo yaliyofanyika labda katika kipindi cha kilichopita, lakini zile strategy za kuendelea katika miaka inayokuja. Kwa hiyo kama mtakuwa mmesikiliza kwa makini, tulikuwa tunatoa kama majibu ya yale ambayo kwa mwaka jana tuliahidi tutayafanya na kwa namna gani serikali imefikia hatua ya kuyafanya.
Kwa upande wake, naibu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango anayeshughulikia mipango ya kitaifa, Daktari Mursi Milanzi amesema kuwa majadiliano na washirika wa maendeleo yanalenga kuhakikisha kuwa vipaumbele vya taifa vinaungwa mkono kwa rasilimali na utaalamu unaohitajika.
Tumezungumzia juhudi za serikali katika kutengeneza urahisi wa utoaji huduma. Kwa mfano tumezungumza matengenezo yaliyofanywa katika baadhi ya bandari ya Dar es Salaam ili kuruhusu movements za huduma za usafiri kati ya Tanzania na inland countries, maana yake kusukuma uchumi. Tumezungumza maendeleo tuliyofikia kwenye SGR.
Leo ujumbe ambao tulitaka kuutoa kwa wenzetu ni kwamba tuna vipaumbele ambavyo tayari vimejitokeza kwenye dira ya 2050. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo ambao tunauona kwamba utakwenda kutusaidia katika nchi yetu.
Hata hivyo, dira ya maendeleo ya mwaka 2050 inalenga kuongeza ajira, kukuza uchumi na kuhakikisha maendeleo endelevu kwa wananchi wote. Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odasi, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkabo kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo, matangazo inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi uniite Jeremiah Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.